الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك سيدي يا أبا عبد الله. ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. سلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أخيك أبي الفضل العباس وأختك زينب وبنتك سكينة. أيها الأحبة، أطروا مجلسكم بذكر محمد وآل محمد. عن أم المؤمنين عائشة أنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا ذكر خديجة لم يسأم من ثناء عليها واستغفار لها. Katika siku hii ya leo ambayo tunakumbuka kifo na msiba mkubwa ulioukumba ulimwengu wa Kiislamu, msiba wa mke wa Mtume Muhammad, msiba wa mama yake Fatima binti ya Mtume, msiba wa bibi yao Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Husain na Bibi Zainab. Ni msiba mzito, kwanza kwa kuwa mtu mwenyewe ni mke wa Mtume, lakini ni mama yake Fatima. Hilo ni moja linalofanya msiba huu ni msiba mzito, lakini na nafasi yake ndani ya Uislamu vile vile inafanya msiba wa Bibi Khadija uwe msiba mkubwa. Ummul Mu'minina Aisha anamuelezea Bibi Khadija katika kuonyesha nafasi yake, anasema alikuwa Mtume akimtaja Khadija hachoki kumsifu na kumtakia msamaha, min thana'in alaiha wastighfarin laha. Mtume hachoki kumwombea msamaha na kumtaja vizuri. Na ala fikra, Ummul Mu'minina Aisha yeye hakumkuta Khadija, au kwa ibara nyingine nzuri, kipindi Bwana Mtume yuko na Khadija alikuwa Ummul Mu'minina Aisha bado ni mtoto mdogo, ni kitoto kidogo. Na ndiyo maana ndoa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa mama Aisha ilikuwa Madina, ambapo tayari Khadija yeye alifariki Makka kabla ya Mtume kuhama kwa miaka kadhaa. Lakini kwa sababu ya uzito wa Khadija, Mtume alikuwa akimkumbuka na hatoki kinywani mwake. Na mpaka riwaya zinatuambia mama Aisha akakumbwa na wivu kwamba Mungu amekupa wanawake wadogo wazuri, lakini Mtume akasema bado hajanipa mwanamke mzuri kama vile Khadija. Lakini jambo la pili la kuonyesha uzito wa msiba huu, aliyefariki siku hii ya leo ni mwanamke ambaye Mungu amemteua. Katika riwaya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna Allaha ikhtara minan nisa'i arba'a, Maryam wa Asiya wa Khadija wa Fatima. Hakika Mwenyezi Mungu amechagua katika wanawake wanne. Hawa wanawake wanne Mungu amewachagua, Mungu amewateua. Hawa ni wanawake special, ni wanawake maalum. Wa kwanza ni Maryam, wa pili ni Asiya, wa tatu ni Khadija, wa nne ni Fatima. Kwa hivyo tunapokumbuka kifo cha Bibi Khadija, tunamkumbuka mwanamke ambaye Allahu ikhtaraha, Mungu yeye mwenyewe amemteua, amemchagua. Lakini sio hivyo, Bibi Khadija ni awwalu man aslamat minan nisa wa amanat bi rasulillah wa awwalu man sallat khalfa. Bibi Khadija ambaye leo tunakumbuka kifo chake, ndiyo mwanamke wa kwanza aliyetamka shahada, ndiye mwanamke wa kwanza aliyeukubali Uislamu, ndiyo mwanamke wa kwanza aliyemuamini Mtume, ndiyo mwanamke wa kwanza aliyeswali swala ya jamaa nyuma ya Mtume Muhammad kama maamuma sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini jambo la tatu kuonyesha uzito wa Bibi Khadija ni pale Jibrail alayhi salam alipokuja kumletea wahai Mtume Muhammad, akamuuliza Khadija yuko wapi? Alifika nyumbani kuleta wahai, hajamkuta Khadija. Jibrili akauliza Khadija yuko wapi? Mtume akamwambia Khadija ametoka. Akamwambia idha jaat Khadija fa akhbirha anna rabbaha yuqri'uha salam. Khadija akirudi kwenye mihangaiko yake, mpe habari kwamba bwana wake Mwenyezi Mungu anamsalimia. Kwa hivyo tunapomkumbuka Bibi Khadija siku hii ya leo, tutambue ya kwamba tunamkumbuka mwanamke ambaye ana nafasi kubwa ndani ya Uislamu. Ni maarufu, imekuwa wazi mno kwetu sisi sote kwamba Bibi Khadija mali yake Imecheza nafasi kubwa katika kueneza Uislamu, na mpaka tunasoma baadhi ya maandiko kwamba katika mambo yaliyousimamisha Uislamu, moja ni malu Khadija, moja ni mali ya Bibi Khadija salawatullahi wasalamuhu alaiha. Katika mambo ya kuyatambua na kuyajua baadhi ya wanahistoria ni kuhusiana na umri wa Khadija, kwamba je, ni kweli alipoolewa na Mtume alikuwa na miaka 40 na watoto wote aliyowazaa aliwazaa kwenye miaka 40 na mpaka 50 bado anazaa? Baadhi ya wanahistoria kwenye vitabu vya tarikh wanaandika ya kwamba Khadija, Bibi Khadija mke wa kwanza wa Mtume, kanat indama tazawajaha Rasulullahi adhra, alipoolewa na Mtume alikuwa bado ni mke mdogo, bado ni binti mdogo, bado hajakutana na mwanamume. Kwa hiyo mwanamume wa kwanza anayemjua Khadija na mpaka anaondoka duniani ni mmoja tu, ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama habari zinazosema ya kwamba Zainab na Ummu Kulthum na Ruqayya aliwazaa yeye na kwamba aliolewa hapo nyuma, ni habari wasomi wakubwa waliobobea katika historia wamesema hizi ni habari za kutengeneza. Annaha kanat indama tazawajaha Rasulullahi adhra, alikuwa bado ni binti, hajamuona mume. Na katika maulama wanaoyasema hayo, mmoja ni Abul Qasim al-Kufi, mwingine ni Ahmadul Baladhiri kwenye kitabu chake cha Al-Ansabu wal Ashraf, na mwingine ni mwana wa chuoni mkubwa Alamul Huda au maarufu Asharifu Almurtada Alamul Huda kwenye kitabu chake kinachoitwa Ashafi, na vile vile Abu Jaafar mwana wa chuoni wa kisunna wa Al-I'tizal kwenye kitabu chake cha At-Talkhis. Hawa ni baadhi tu ya wanawazuoni wanaosema kwamba Bibi Khadija aliolewa na Mtume akiwa mdogo, ni adhra, na hajui mume mwingine isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na uhalisia watoto aliyowazaa ni wale wa kiume wawili, Abdullah na Qasim, na mama wa maimamu, mmoja katika wanawake walioteuliwa na Mungu, Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Kwa miaka michache mwishoni mwishoni baada ya Mtume kutoka Shi'b Abi Talib na kabla ya hijra kwa miaka michache, ulikuwa ndiyo mwisho wa umri wa Khadija. Bibi Khadija akaanza maradhi, akaanza kuumwa, na Mtume hazina alaiha kathiran. Tendo la Khadija kuanzwa na maradhi na ugonjwa, Mtume likamnyima raha, likamkosesha amani. Na Mtume alipomuona Khadija yuko katika hali ya ugonjwa na kwamba Khadija hatopona, basharaha Rasulullah bimakaniha fil janna, Mtume alimpa habari Khadija akamwambia, wewe ukiondoka, wewe ukifa, unakwenda peponi, na peponi mahala pako ni mahala kadhaa. Alipomuona Khadija maradhi yamekuwa ni mengi, maradhi yamemzidi, hana raha na amani. Mtume akamwambia mkewe kipendwa, kipenzi Khadija, takrahina ma ara mink wa kad ja'ala Allahu min alkurhi khaira, haya ambayo unayachukia Khadija, haya maradhi uliyokuwa nayo, huna raha, huna amani, lakini Khadija nakuambia kinachokuja mbele yako ni kheri, kinachokuja mbele yako ni baraka kutoka kwa Mungu. Khadija maradhi yale yakamzidi, mwanawe Fatimatu Zahara yupo anamwangalia mama yake. Khadija akaiaga dunia siku ya mwisho. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasimamia mazishi yake, janaeza likabebwa mpaka mahala panaitwa Hajun, leo panajulikana kama makaburi ya Bani Hashim Makka. Likabebwa janaeza. Lilipokaribia janaeza la Khadija kuingizwa kwenye kaburi, Mtume sallallahu alayhi wa ali yeye mwenyewe akaingia kaburini, akalipokea janaeza la Khadija, wa adkhalaha alqabra biyadihi sharifa, yeye mwenyewe ndio akaukamata mwili wa Khadija akauweka kaburini kwake. Kanat wafatuha musibatun adhima ala qalbi rasulillah, kifo cha Khadija kilikuwa kizito kwa Mtume, kwa sababu Khadija nafasi yake ya fedha na utajiri mengi alikuwa akimzuilia Mtume, lakini Bibi Khadija anatokea kwenye wenyewe watu wa Makka. Kwa hiyo huwezi ukamfanya vibaya Mtume kwa sababu yuko na Khadija. Baada ya kuondoka Khadija, hilo liliacha athari kubwa kwa Mtume. Masaib wa kawarith tahammalaha an-nabiyu bi rabatati ja'shin wa sabrin ala al-makarih wa ridain min al-haqqi azza wa jal. Mabalaa, changamoto, matatizo mengi yalianza kumkumba Mtume na akayabeba na akayavumilia kwa subra ya hali ya juu. Mungu akaleta balaa jingine la pili. Mtume amefiwa ni Khadija. Ghafla mwaka haujamalizika, unatokea msiba mwingine wa ami yake Abu Talib, ambaye ndiye aliyekuwa mlinzi na msaidizi wa Mtume kubakia salama salmini. Mtume akabaki na huzuni si ya kawaida. Mwaka ule Mtume akautangaza ya kwamba ni amul huzni, ni mwaka wa huzuni, kwa sababu ya kuondokewa ni watu wawili, kwa sababu ya kuondokewa ni Khadija na sababu ya kuondokewa ni Abu Talib. Mwenyewe Mtume anasema, maghtamamtu bighammin ayyama hayati Abi Talib wa Khadija. La ilaha illa Allah. Maghtamamtu bighammin, sikuwahi kuishi kwa kukosa amani, sijawahi kuishi kwa huzuni, sijawahi kuishi kwa kulia kama baada ya kufa Khadija na baada ya kufa Abu Talib. Mtume akautangaza mwaka ule ni mwaka wa huzuni.
Kwenye kichwa changu namwangalia Mtume alivyousimamia msiba wa Khadija, akamstiri, akamuweka kaburini na akamlilia Khadija, na akawa anamkumbuka kila wakati na kila mahala. Na hata siku ya Fatima katika harusi yake, wakati alipokuja kuposwa Fatima Zahra, harusi ikawa imeandaliwa siku ya kuozeshwa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi alimuita Asma, akamwambia Asma, natamani Khadija angekuwa yuko hai akamuona binti yake na yeye leo amefikia mahala pa kuitwa mke. Natamani Khadija angeona kwa macho yake mawili. Baada ya Khadija kuondoka duniani, Mtume akapambana na mikasa mingi, akapambana na changamoto nyingi, mpaka Mtume akahama Madina. Huzuni yangu ni kwa watoto wa Khadija, huzuni yangu ni kwa wajukuu wa Khadija. Siku hazikupita, Khadija hayupo duniani, Mtume hayuko duniani. Fatimatu Zahra binti ya Khadija, matatizo yakaanza kumwelekea, visasi vya watu vikawa vinaelekezwa kwa binti ya Khadija Fatima. Akadhulumiwa haki zake. Baba yake akaambiwa kwamba wewe umechanganyikiwa, hatuwezi kukupa karatasi na kalamu uandike wasia. Baba yake akafariki, watu waliokwenda akatelekezwa, wakabakia wanafamilia ndio wanamzika baba yake. Akazikwa Mtume na watu hawazidi idadi ya vidole. Maswahaba wa Mtume wako wapi? Wapenzi wa Muhammadi wako wapi? Mtume akazikwa, mabalaa yakaanza kuwaandama watoto wa Khadija na wajukuu wa Khadija. Fatimatu Zahra yakamkumba yaliyomkumba, ikafikia mahala nyumba yake kushambuliwa, mlango kusukumwa, mtoto aliyekuwa tumboni mwake kuporomoka, kana kwamba umma haumjui anayefanyiwa hivyo ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Khadija, ambaye lau si yeye Uislamu usingesimama. Anatokea mtu na mwenje la moto, anataka kuichoma nyumba ya watoto wa Khadija, nyumba ya wajukuu wa Khadija. Anaambiwa ndani ya nyumba kuna Fatima binti ya Khadija, ndani ya nyumba kuna Hasan na Hussein wajukuu wa Khadija. Anasema wain, hata kama wamo potolea mbali nitawatia moto, nyumba nitaichoma hata kama wamo. Unaijua nyumba ya Hasan na Hussein na Fatima? Unajua nyumba ya watoto wa Khadija na wajukuu wa Khadija? Ni katika nyumba zinazoonekana mbinguni kama vile misikiti. Asema wain, katolewa amri, nendeni kamchukue Ali na gurupu lake mumlete hapa. Ali akakamatwa, tarikhi inasema akafungwa kamba. Fatimatu Zahra akashindwa kuvumilia, sema nitaongozana na mme wangu. Anafika kwenye kikao, anaambiwa ima utatoa bai'a wa illa adribu unuqak, au nakuchinja, tunakukata shingo. Kilio cha Fatima binti ya Khadija na waliokuwepo kikachangia Ali asikatwe upanga, asipigwe panga. Wakenda mpaka kwenye kaburi ya Mtume wanalia. Fatima anamwambia baba yake, madha laqina ba'dak, kuna nini? Tumekutana na nini baada ya wewe kuondoka duniani? Kuna balaa kadha wa kadha yaliyotutokea. Fatima Zahra, unyonge wa mwili wake ukaanza kumwandama mpaka siku ya mwisho Fatima anaiaga dunia akiwa ni mtu aliyeishi na huzuni ya baba yake. Fatima naye akazikwa kama alivyozikwa baba yake, na idadi ya vidole kwa siri. Kaburi lake mpaka leo Waislamu hawalitambui liko wapi, haijulikani kaburi la Fatima binti ya Mtume liko mahala gani. Mabalaa na matatizo yakaanza kwa kizazi cha Khadija. Siku chache akawekewa sumu al-Imamu al-Hasan, mjukuu wa kwanza wa Khadija, akiwa yuko katika saumu amefunga, akiwa yuko katika saumu amefunga. Sumu ile ikamwathiri mwili mzima. Al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba akaiaga dunia kwa sumu. Bado watoto wa Khadija wakafuatiliwa, hawakuachwa. Likaja tukio la Karbala la Abi Abdullah al-Husayn, ambaye ma ghassaluhu, Khadija bibi yako alikoshwa, lakini al-Imamu al-Husayn nani aliyemkosha? Banu Saadi walishindwa kuizika mili ya wajukuu wa Khadija. Al-Imamu Zainul Abidin kwa miujiza aliyompa Mungu akatoka gerezani. Alipofika zimekuwa siku tatu sasa, Banu Asad wanasema poto la mbali litakalotokea litokee, hebu twende tukaizike ile mili, tukaistiri. Wakenda wakachimba mashimo, hawajui huu ni mwili wa nani wala ni mwili wa nani. Wakati wako katika maandalizi ya kuizika mili ya wajukuu wa Khadija, akatokea mtu amejiziba usoni. Mtu yule alipotokea akawaambia subirini, akaanza kuwaelekeza, akakusanya mili yote ya maswahaba, akasema hii yote izikeni hapa. Mili ya maswahaba wa nani? Wa al-Imam al-Hussein alayhi salam, mili ambayo aimmatu ahli al-bait ambao ni maasumin. Al-Imam Sadiq anasimama mbele ya watu hao, anawasemesha, anawaambia fuztum fawzan adhima, mmefaulu. Kufaulu sio kwa kawaida. Faya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan adhima. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za Bibi Khadija, kwa sharafu ya Bibi Khadija, sote tuliokuwepo hapa na ndugu zetu ambao hawajahudhuria, kila aliyekuwa na changamoto katika jambo lake, katika kazi zake, katika kibarua chake, yeye na familia yake, yeye na watoto wake, Mwenyezi Mungu waondolee matatizo waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunatawasal na Bibi Khadija. Sote tuliokuwepo hapa ni watu ya Rabbi, tuna madeni makubwa kiasi hatuwezi kuyalipa. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe uwezo tulipe madeni makubwa tuliyokuwa nayo ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tunatawassal na Khadijatul Kubra, mama yake Fatima, mama yake Ahlul Bait, tunatawasali kwake. Mwenyezi Mungu, hali zetu za uchumi ni mbaya, tufungulie ya Rabbi riziki zilizokuwa halali na riziki zilizokuwa pana. Mwenyezi Mungu tupe riziki ya Rabbi, tusimuombe yoyote katika viombi wako, tukuombe wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako, tunakuomba kwa sharafu yako, kwa iza yako. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, jambo letu la wilaya linahitajia ulinzi wako, hauza yetu inahitajia ulinzi wako, jumuiya yetu inahitajia ulinzi wako. Kwa baraka ya Khadijatul Kubra, Mwenyezi Mungu tunakuomba tulinde kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Ilinde wilaya ya Rabbi ambayo ina maadui kila upande na kila mtaa na kila mahala. Ipe nguvu katika nguvu zako, ipe taufiki katika taufiki yako. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, ndugu zetu waliozikwa Sungwi na sehemu nyinginezo, tunakuomba ya Rabbal Alamin, adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج علينا جميعا وعلى كافة المسلمين، فرج علينا جميعا وعلى كافة المؤمنين، فرج علينا جميعا وعلى كافة الحاضرين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين مع الصلوات.